Wakati mamia ya wanawake waliotelekezewa watoto wakiwasili kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, zaidi ya wanaume 10 wamefika wakilalamikia kupokonywa watoto. Wanaume hao wamesema hawashindwi kulea watoto wao isipokuwa wake zao wamewapokonya watoto kwa madai ya umaskini. Wakizungumza na MCL Digital Aprili 10, wamesema kama Makonda ameamua kuwasaidia wanawake, basi ajue wapo wanaume wanaolia kunyanyaswa na wake zao.
Kesi yangu iliyonifanya nifike hapa kwa mkuu wa mkoa, nimetelekezewa watoto wawili, watoto wote ni wa kike. Mtoto mmoja ana miaka 6, mtoto mmoja ana miaka 4. Baada ya kuwa nimetelekezewa watoto, nimeamua kuwapeleka kwa shangazi yao. Kwa hiyo wanakaa kule kwa shangazi yao.
Wapi?
Mke wangu ametoka, ameenda na mwanaume mwingine kwa kutoroka. Ameenda kule, sasa hivi nasikia ana ujauzito mwanaume huyo aliyemtoroka. Kwa hiyo nimefika hapa nami niweze kupata msaada.
Kilichonileta mimi kutoroshewa familia yangu watoto.
Nani? Elezea basi.
Mwaka jana nilikuwepo naumwa mwezi wa 6, nilikuwepo naumwa hoi, miguu imevimba yote na madonda ya tumbo, nalisha damu. Huyu mwenzangu akaona mimi sijui nitakufa, wakashauriana na ndugu zake na ukoo wake. Basi mimi nikiwa kitandani wakanibebea familia yangu, wakaondoka familia yangu. Mmoja alikuwepo, wawili wanasoma, mmoja alikuwepo anasoma shule ya msingi pale shule ya Kuruchi Mtongani, alikuwepo anasoma darasa la pili, akaondoka. Na yule mwingine alikuwa chekechea, yule mwingine alikuwa bado mdogo, ana miezi kama 3. Walipotosha ile familia wakaipeleka, mimi nikajiuguza. Bahati nzuri Mungu akanipa unafuu wa kuendelea kuishi hapa duniani. Nilipopona hao watu nikawaambia nirudisheni familia yangu kwanza, mimi hapa nasumbuliwa shuleni. Wakaniambia familia hatutoi na wala huko. Mwanamke akaniambia na wala huko mimi siji, wewe kama kuoa oa, na familia hii nitaka naye mimi mwenyewe. Sasa mimi nikajiuliza, kwa nini mimi hapa nafanywa hivi na sina kosa lolote? Au labda angekuwa labda mimi amenichoka, angesipo kusubiria naumwa, au labda angenuguza kwanza nipone aniache. Na amechukua na watoto wangu nikiwa naumwa, ameniongezea tena homa. Basi ikawa hivyo tu, nikipiga simu hawanipokelei, mpaka sasa hivi simu yangu hawanipokelei tena, mpaka sasa hivi mnavyoona hapa. Nikaenda ustawi wa jamii, wakaniambia sisi labda, nikaelezea hivi hivi nilipoelezea hapa, wakaniambia labda kwa kukusaidia sisi tukupe hapa barua uende kule Bukoba kwenye ofisa ustawi wa jamii wa huko mwanze kesi huko. Sasa mimi nikasema mimi uchumi wangu ni mdogo, nipande gari hapa nauli 60,000, nikaandae na maandalizi ya kwenda kukaa huko, nitakula wapi, nitalala wapi? Na hiyo kesi sijajua itanigharimu muda gani. Basi mimi nikajikuta nashindwa, nashindwa, nashindwa. Kila nikienda huko nimeshindwa, serikali za mitaa nimeshindwa. Ikabaki sasa nakaa hivi na mawazo. Kwa kweli nimewaza mpaka hadi nikapata madonda ya tumbo juu ya watoto wangu. Nimewaza sana mpaka sasa hapa naumwa madonda ya tumbo na yatibu hayaponi. Kwa hiyo niliposikia wito, kauli mbiu ya mkuu wa mkoa ya Makonda, wakina mama waliotelekezewa watoto, na mimi nikaona mbona ili jambo linafanana, ili tukio linafanana na la kwangu, na mimi nikaamua nije leo Makonda anisaidie mimi kurudisha wale watoto wangu.
Wanne. Iko wapi? Imeshakuwa tayari. Tunapa watu hapa.
Nina watoto mapacha ambao nimezaa na mwanafunzi na mwanachuo wa chuo cha Kampala pale Gongo la Mboto. Sasa huyo nilizaa naye ana ndugu zake wako Urusi, ndio wamewachukua wale watoto wakidai kwamba mimi sina chochote cha kuweza kuwapa, maana wenyewe hela kama kwa mambo ya pesa wanazo wenyewe.
Nimekwenda serikali za mitaa aitwe yule mwanamke kwamba kama labda kuna madai yoyote alikataa. Nimeenda polisi kwamba labda aitwe, lakini amekataa. Ndio maana nimekuja hapa. Yaani mimi msaada wangu nilikuwa naomba kwanza niwaone watoto wangu, kwa sababu tangu wamezaliwa watoto wamewaficha wao, wakidai wanamwambia yule mwanamke unataka watoto kama ni huduma zote wanapewa, kama ni mambo ya huduma za kifamilia wanampatia. Kwa hiyo mwanamke wamemshika kwa namna nyingine na watoto wamewashikilia. Lengo lao watoto wale wachukue kwenda Urusi.